Waheshimiwa waandishi, mnapokuwa mnahukumu, mhukumu kwa kuangalia uhalisia. Hivi nyewe mnategemea Chadema ikiamua kukaa kimya, nani atasema? Au ninyi mtaona raha kwamba Chadema tutangaze kwamba sasa kila mmoja akamate panga, mkuki na fimbo na sime, tuingie mtaani tuchinjane? Ndio mtaona hii. Msimhukumu anayezungumza, mhukumuni mwenye kiburi cha kukubali matokeo na matakwa ya wananchi. Kauli za ndani kwamba hakuna maandalizi. Sikilizeni jamani. Acheni kudakia vitu vidogo vidogo. Yaani unajua vile vya uchimvi uchimvi. Kwa mtu eti kasema kiongozi fulani hakuna maandalizi ya ndani. Inawezekana kila mmoja ana mtazamo tofauti. Nimesema mara nyingi wala sio mara moja. Hiki ni chama cha siasa. Kina watu wenye mitazamo tofauti. Lakini kuna maeneo tunakubaliana, kuna maeneo tunaweza tukapishana. Huu ndio ubinadamu wenyewe. Tukifanana kwa 100% na kauli zinazofanana 100%, itakuwa ubinadamu wetu haupo. Tutakuwa kama inzi ambao wao hawana akili, akili yao ni kufuatana kwenye kinyesi. Kwa hiyo kwamba hakuna maandalizi ni tafsiri ya mtu. Ni tafsiri. Inawezekana kuna mmoja ama wawili ama kundi lingetamani maandalizi yawe tofauti likawa tofauti, basi ndio hivyo. Angalieni idadi ya wagombea katika nchi, alafu msijisaulishe. Ningetegemea waandishi wa habari mtupongeze kwa kazi tuliyoifanya. Mkumbuke kwamba hii kazi imefanyika kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi 8 tu. Mikutano imeruhusiwa mwaka jana tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Tumeanza kukisuka chama chetu kuanzia kwenye vitongoji, vijiji na mitaa. Hata tungeweza kusimamisha 5% tu ya nchi nzima, tungestahili tupewe makofi. Angalieni sasa kutoka Chadema mwingine ambao wamesimamisha wangapi? Alafu mtukompee, mnatukompea na nani? Mnatukompea na wale ambao ndio wezi wakubwa wa kura, ambao wana serikali yote, wana pesa zote, wana mifumo yote, wanasimamia uchaguzi, wanaiba kura. Hata hao wenyewe tunaoshindana nao wanaiba kura kwa sababu hawajiamini. Ninyi mnaongea maswali gani sasa? Ingekuwa CCM wanajiamini wasingeiba kura. Ingekuwa CCM wanajiamini wasingengoa wagombea wetu. Na wahakikishia jiji la Dar es Salaam hili tulikuwa tukamate 75% ya mitaa ya Dar es Salaam. Wenye Dar es Salaam yao ni hawa wanaoshangilia hapa. Wameunguliwa wote. Alafu mnatuambia tukujiandaa. Mlitaka tujiandaeje? Kwa hiyo tuseme tusiletane maneno ya kuchonganishana. Inawezekana kuna mahali kweli tuko dhaifu na ni kawaida ya vyama vya siasa. Nimesema tumeporomoshwa kwa makusudi kwa kipindi cha miaka 7 tufanye siasa. Tumeruhusiwa kurejea kwenye ulingo wa siasa mwaka jana mwezi wa kwanza. Kwa kipindi cha less than 2 years tumeweza kurudisha mifumo ya chama kwenye vimitaa, kwenye vitongoji, kwenye kata, tumechagua viongozi mpaka sasa tunakwenda kumalizia taifa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kila siku mnazungumza, mnazungumza, mnadanganywa. Ni hivi. Mazungumzo katika mambo ya kijamii, upende usipende, ni ficha ya lazima. Niwape mfano. Leo kule Mashariki ya Kati, Israel wanapigana na Wapalestina. Israel wanapigana na Hezbollah kule Gaza na Hezbollah kule nchini Lebanon. Watu kwa mamia wanauawa. Lakini ni wangapi mnajua kwamba wanaendelea kupigana vita nchini Doha, Qatar? Kuna mazungumzo ya kudumu kuhusu kuleta makubaliano ya kumaliza vita vya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo watu wanapigana vita, wanauawa kwa mabomu usiku na mchana, lakini siku nzima kuna watu wameshinda kwenye vikao wanazungumza namna ya kumaliza vita. Nenda Ukraine na Russia.
Ukraine na Russia wanapigana, huu ni mwaka wa pili, karibu unaisha. Lakini kuna mazungumzo yanayoendelea sambamba na vita vyenyewe. Kwa engagement kwenye mazungumzo ama kuvutana wakati mnashindana, haya ni mambo ya kawaida katika siasa, wala hayana muda. Kwa hiyo niseme ndugu zangu, mivutano, mazungumzo, kudanganyana, kuchuzana. Hata wewe na mke wako mnachuzana. Hata wewe na girlfriend wako au boyfriend wako mnachuzana. Hata ninyi kwenye newsroom zenu mnachuzana. Hakuna binadamu ambaye haishi katika mazingira ambayo katikati kuna mtafaruku. Mtafaruku ni sehemu ya ubinadamu wetu. Bwana mkubwa, kauli yake ya tatu, mvutano wa makamu wako anagombea wenyekiti na kuna mgombea mwingine bwana Odero, na je nitagombea? Ni hivi. Kwanza, chama hiki hakijawahi kumnyima mtu yeyote haki yake ya kugombea nafasi yote anayotaka kugombea. Hakijawahi. Hakijawahi. Na anayesema MBOWE nagombea mwenyewe ananionea. Sijawahi kugombea mwenyewe wala sijawahi kumzuia mtu yeyote kugombea. Hilo la kwanza. La pili, chama hiki hakijawahi kuwa na utaratibu wa kutoa fomu moja ya mgombea ambaye ni mwenyekiti kama anavyofanya Chama cha Mapinduzi. Sisi ni hewala kwa yeyote ambaye anajisikia kugombea agombee. Hayo mambo mengine ni watu wenyewe kwa wenyewe kukubaliana. Jambo la tatu, kwenye mitandao ya kijamii makamu wangu anapigwa vita. Inawezekana anapigwa vita. Mimi je? Wote tunapigwa vita. Yaani MBOWE anapigwa vita, Lissu anapigwa vita, Mnyika anapigwa vita, Secretariat inapigwa vita. Ndio hivyo, na watu wetu wanaopigwa vita, watu wengi wanaopiga vita wala sio wana Chadema. Yeye unategemea CCM wafanye kazi gani watupatanishe mimi na Tundu Lissu? Hujatangaza utagombea. Sasa hili nisikilizeni kwa makini. Mimi sijasema nagombea. Simsubiri tu muda useme. Shida iko wapi sasa? Ingekuwa mimi kutokusema kwangu nimemzuia mtu yeyote asiseme, hilo jambo jingine. Vitu vingine vinapikwa ndani jamani, viacheni vipikwe viive. Haya, wengine wanasema MBOWE umekaa sana too many years, miaka 20. Ni hivi. Miaka 20 ya kukomaa. Hebu wewe jaribu kukomaa kwa miaka 20, fanya kazi yangu uone ngoma yako itakavyokuwa. Mwingine analinganisha na kwambia hata Nyerere aling'atuka. Nyerere alikuwa mtumishi wa umma, rais wa nchi, analipwa mshahara, analipwa marupurupu, hafungwi, hashtakiwi, hanyang'anywi mali, anatukuzwa, anaishi kwenye nyumba za umma. Sisi wa Chadema unaotuona hapa wote hawa wanajitolea. Unasema MBOWE ondoka, watakaoniambia MBOWE ondoka ni wanachadema hawa. Watakaoniambia MBOWE gombea ni wanachama hawa na viongozi wangu hawa. Tutaelewana, mambo yetu ya ndani yanawahusu nini? Mimi nashangaa tu mitandaoni huko. Watu wako nje wanasema pilipili usizokula za kuwashia nini? Sasa hebu tuachieni Chadema yetu, tutaipanga kwa kadiri tunavyopenda ndani ya Chadema. Na ni hivi jamani, katiba yetu ya chama haimlimiti mtu yoyote kugombea nafasi. Watakaoamua ugombea ama usigombee ni viongozi wenzako na wanachama wenzako kwa maelewano. Kuna watu wanatamani usiku na mchana waone Chadema tunagombana, tunang'oana meno, tunapigana vichwa. Hivi nimekaa na Lissu hapo, kuna watu hiyo wamekaa hiyo wawili we. Mtasubiri sana. Kwa hiyo mambo ya mimi kugombea ama kutokugombea sio issue. Issue tunajenga nyumba moja. Tunabebaje fito zetu kwenda kwenye malengo yetu. Na mnafikiri chama hiki ni cha viongozi hawa? Hiki chama leo ni chama cha wananchi.
Kuna wanachama na Watanzania wengine ambao sio wanachama wanakiangalia Chadema kama chama kilichosimama kikuu cha upinzani. Hii ni sauti ya umma wa Tanzania. Tunategemea mtu yeyote mwenye busara na akili timamu ataiombea neema Chadema wakati wowote, wala sio kumwangalia Mbowe wala kumwangalia Lissu. Angeiona Chadema kama chama ambacho kimebeba matumaini ya Watanzania. Sasa ndugu waandishi wa habari, msiingie katika vita hiyo ambayo haina dereva ya kugombanisha Chadema. Chadema tunaelewana vizuri na safari yetu tutafika salama salimini. Wabaridi. Marwa wa Jambo TV. Kauli za rais na CCM imekuwa ikiwarubuni ninyi mara maridhiano. Nilisema mapema 2019 tulisusa uchaguzi wa serikali za mitaa. Makundi mbalimbali yalikuwa engaged katika kujaribu kutafuta kesho yetu iliyo bora zaidi, na wengi tuliamini kwa kauli. Sasa usipoamini kauli za viongozi wakuu wa taifa ukamwamini nani? Sasa kutekeleza, wasipotekeleza sio dhambi yangu. Mimi niliamini kauli ya kiongozi, ya viongozi ambao wanaitoa hadharani, hata kwenye nyumba za ibada wametoa, sio mara moja wala sio mara mbili. Tusipoziamini tufanyeje? Lakini wao hawakutekeleza. Dhambi ya kutokutekeleza sio yangu tena, dhambi ya kutokutekeleza ni ya kwao. Na ndio sababu tulisema uchaguzi tushiriki, tuache linyeshe, tukajua panapo nini, panapovuja. Kwa leo tukiongea hapa tunaongea na empirical data. Mmeona wenyewe kwa macho yenu wenyewe. Tukisusa mnasema ah, nyie Chadema kazi yenu kususa kila siku. Hamjawahi kusema hivyo? Tukishiriki mnasema oh, mmeshiriki wakati mnajua haitakuwa. Sisi tumekuwa tunapiga abracadabra kwamba kesho kutakuwa nini. Ni hivi. Political engagement hazina formula. Political engagement mahali kokote ni dynamic na hazina formula, zinatokana na mazingira, uhalisia wakati unavyokuja. Kwa hiyo tuacheni tuswim katika hiyo dynamism ya siasa, ndio kazi ya siasa. Mtailaumu Chadema, tulianza vyama 19, nitafutieni vyama vingine 18 ukiacha kilichokuwa kwenye dola. Leo angalau mna mahali pa kukaa na kamera mmepanga, mnatuangalia, mnatuzodoa macho. Hebu tafuteni vyama vingine viko wapi, alafu muweze kuona kwamba Chadema tumedanganywa sana na tumedanganyika. Tumedanganyika, lakini pamoja na kudanganyika kote tumeendelea kukijenga chama na tutaendelea kukijenga chama tena kwa wivu mkubwa. Eliza wa Nipashe amerudia tena kauli ile ile kwamba mapungufu mengi ya sheria na kanuni, muda mfupi kwenda uchaguzi, no reform no election. Jamani, ni hivi, anauliza tunadai nini? Madai ni mengi. Utamaduni wa kawaida, culture ya negotiation, inakutuma wewe unayekwenda kujadili kupima, utafute nini ukose nini. Huwezi kupata vyote kwa 100%, kwa sababu ni living process, ni process inayodumu, ni mchakato unaodumu. Reform ziko nyingi ambazo tumezidai kwa kupitia fora mbalimbali kwa zaidi ya miaka 30. Hata kwenye minimum reform tunazozizungumza zote na madai yetu yote na wadau wengine, ndio sababu tukasema tunahitaji kufanya consolidation ya madai yetu. Watu wasifikiri ni swala la Chadema pekee. Katiba inatuhusu wote. Kuna taasisi zisizo za kiserikali, kuna taasisi za kitaaluma kama ninyi waandishi wa habari, kuna taasisi za wazalishaji mali, wenye viwanda, wenye biashara, wakulima, wafugaji. Hawa wote wanaguswa kwa njia moja au nyingine na reforms tunazotaka kuzifanya. Sasa kuna reforms ambazo ni long term na ambazo ni medium term. Kama kuna dhamira ya kweli, pressure ikiwa kubwa kwa wanasiasa, makundi yote, viongozi wa dini, taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali, wanasheria wetu, waandishi wetu wa habari, tukiwa wote tuko responsible, tunaweza kuilazimisha serikali ikatoka na reform.
Lakini nyinyi mnakaa tu, ndugu zangu, mnaona kwamba hawa ni Chadema tu, ni Chadema tu. Yaani kama vile hizi sheria mbovu za uchaguzi, katiba mbovu, mifumo mibovu ya haki katika taifa letu, ninyi haiwahusu. Inawahusu Chadema peke yenu. No, waandishi wa habari nyinyi ni fourth estate katika nchi. Ninyi ni muhimili muhimu sana kwenye nchi. Badala tu ya kutuzodoa upande wa pili na nyewe wenyewe take stock of yourself. Hebu jiangalieni waandishi wa habari, mnatenda haki kwa kiwango kipi katika nchi hii katika kuijenga demokrasia? Ni wa challenge, ni chombo gani cha habari kimoja kimeweza kufanya investigative journalism, kufanya utafiti kuhusu ubakaji wa demokrasia katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ili kuwapa hiyo audacity ya kuja kusimama na kutuchallenge sisi? Ninyi kama waandishi wa habari ambao mnapenya Ikulu, mnapenya TAMISEMI, mnapenya kwa waziri mkuu, mnapenya CCM, mnapenya Chadema, mnapenya mitaani, mnaandika, mna taaluma, mmesaidia nini ninyi kama taasisi za waandishi wa habari au jukwaa la wanahabari ama ninyi waandishi wa ujumla, mkatoka na analysis ya namna nchi hii imenajisiwa kwenye uchaguzi huu, mkamchallenge waziri wa TAMISEMI? You don't do that. Mnakuja Chadema tu mnatuona sisi ndio tuna makosa. Tunapokea changamoto zenu na challenge zenu kwa heshima kubwa sana. Lakini na mimi nawaomba hii kazi tukaifanye pamoja. Sisi hatukuzaliwa watu pekee wa kufanya kazi hii, na tunashindwa kuipata kwa sababu hatupati msaada wa kutosha kutoka kwa watu muhimu kama ninyi. Laiti vyombo vya habari vingesimama kama vyombo vya habari vya wenzenu wa Kenya, vikatetea, vikapambana na serikali na yeyote anayefanya udhalimu katika taifa hili, nchi hii leo ingekuwa tofauti ya kuishi. Ndugu yangu YTV amezungumza mambo yale yale, tamko la leo halina tofauti, ushawishi wenu mnapungua, matamko yatekelezeki. Sasa ushawishi unapungua kwa gharama na kwa maumivu ya nani? Si ya wote jamani. Hakuna cha ushawishi kupungua. Chama kilichokosa ushawishi hakiwezi kusimamia chaguzi ndani ya nchi kwa chini ya miaka 2, kikaweka mifumo kuanzia vitongoji na vijiji mpaka kikafika taifa. Nimesema awali, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sijui ni tathmini gani unayofanya kuona ushawishi wetu unaopungua. Tunaita maandamano.